Waliofia kwenye korokoro ya polisi katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Meru, walizikwa leo.
Waombolezaji kwenye mazishi hayo wanataka maafisa wote wa polisi waliotangamana na ndugu hao wawili wafikishwe mahakamani kuelezea jinsi wawili hao walivyofariki. Ripota wetu Caroline Kamau alihudhuria mazishi hayo huko Embu anatuarifu zaidi.
Ilikuwa hali ya simanzi na maswali yasiyo na majibu. Jamaa, marafiki na wakazi wa eneo la Kianjokoma walikusanyika hapa kutoa heshima zao za mwisho kwa ndugu wawili walioaga dunia katika hali ya kutatanisha.
We want justice for these comrades and it will stop with them. You can't kill us in universities and come and kill us at home.
Benson Njiru wa umri wa miaka 22 na Emanuel Mutura wa umri wa miaka 19 walipoteza maisha mikononi mwa maafisa wa polisi.
Sasa tumekaa wiki moja na hatujasikia wale ambao wamekamatwa.
Ukiona tumenyamaza hivi usifikirie tumenyamaza, hatujui vile tunafanya. If within the next 5 days hatutakuwa tumepata ripoti, tutarudi hapa hapa hapa.
Tangu vifo vyao, Wakenya na hasa wakazi wa Kianjokoma wamekuwa wakishinikiza maafisa wa polisi kuwakamata waliohusika na vifo hivyo.
We demand justice for Emmanuel, we demand justice for Benson, as much as we demand justice for Kimanzi. We need order in this country. We need discipline.
Na huku uchunguzi ukionekana kutepetea, baadhi ya watu wanadai kuwa huenda kuna njama ya kuficha ukweli. Uchunguzi wa mwanzo unadokeza kuwa ndugu hao wawili walifariki baada ya kuanguka kutoka gari la polisi lililokuwa likienda kwa kasi. Hata hivyo, uchunguzi wa maiti umebaini kuwa ndugu hao walifariki kutokana na majeraha waliopata vichwani na mbavuni. Caroline Kamau nikiripotia Darubini.
Na kwa taarifa nyingine inayofungamana kwa njia moja au nyingine na hiyo iliyopita.